Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufahamu peke yake hakutoshi, bal tuwe ni watu wenye kuzitekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ni tadabbur ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba hiki kitabu alichokuteremshia ni kitabu chenye baraka, yataka sisi tuwe tunazingatia zile aya za Qur'an. Yaani Muislamu asiwe ni mujarradi wa kuisoma ile Qur'ani na kufahamu fahamu sathi, yani ufahamu wa juu juu, bali yatakikana awe na ufahamu wa kina wa ndani kufahamu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyazingatia. Na tutapokuwa ni watu wenye kuzingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twakisoma na kukizingatia na kuangalia zile hikam zilioko ndani ya Qur'ani, kutakuwa kuna masuala ambayo twajiuliza. Haya masuala jawabu lake liko kwetu sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika Qur'ani, qul innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin, izzi katika hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini. Yani sisi yataka tuwe watu aizza. Tayib, suala kitabu cha Mwenyezi Mungu kiko mbele yetu, mafundisho ya Bwana Mtume yamehifadhiwa, lakini mbona hali yetu hairidhishi? Hapa suala yataka kila mmoja wetu ajiulize, je, wewe ni mu'min kihaki? Zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazitekeleza inavyotakikana kutekelezwa? Wewe wamwogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa? Kwa sababu tutapokuwa katika mstari wa sawa sote, basi lazima izi tutakuwa na kuwa katika mstari wa sawa, lazima tuwe ni watu wenye kuwa na mshikamano. Leo shida yetu kubwa tulionayo ni mipasuko ya kijinga ambayo haina maana. Kwa nini naiita ni mipasuko ya kijinga? Kwa sababu ni mipasuko ukimuuliza yule anayefanya husuma na mwenzake, kwa nini unagombana na Muislamu mwenzako? Anamgombana na Muislamu mwenzangu kunusuru ujinga wa kina fulani. Sasa angalia, badala ya kuwa wewe unusuru dini ya Mwenyezi Mungu, unusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu, unusuru sunna ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, wanusuru mawazo ya watu, wanusuru fikra za watu. Sasa hapa ndipo utaona kwamba hii mipasuko ni ukosefu wa akili za watu, kutotumia akili zao kisawasawa. Sababu wewe kama Muislamu yataka wewe uwe i'tizazi yako, kujifakhiri kwako wewe ni kunusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu, si kunusuru maneno ya watu au kuwa na tazamut kwamba analosema fulani ni sawa hata kama ni makosa. Basi twatezana shere katika zile nyakati ambazo shere watu walikuwa waweza kutezana. Mpaka leo watu wako katika teknolojia, bado sisi tuambiwa maneno ya ujinga na tukakubali. Ala kwamba Sheikh Bahero, msitudeneshe. Wacha turudi kwenye mada yetu, sitaki kwenda huko, utanitoa kwenye dira. Lakini Hili ni suala ambalo kila mtu auliza, kwa nini tuko kwenye hali hii? Yatakikana sisi kwanza turudi kwenye ile hali tunaotakikana tuwe, turudi kwenye msimamo wa kuheshimu amri za Mungu, turudi kwenye msimamo wa kuheshimu amri ya Mtume. Iwe sisi hamu yetu, Mungu ametuamrisha nini, Mtume ametuamrisha nini, tufanye vile tulivyoamrishwa na sharia. Tukifanya tulivyoamrishwa na sharia, hakuna tatizo litatukabili sisi katika maisha yetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa akienda kuzingatia Qur'ani, ana masuala si kuiuliza Qur'ani, ajiulize yeye, wewe ni mu'min wa kikweli kweli? Ukisikia mwito wa Mwenyezi Mungu kukuita, waacha shughuli zako ukaenda ukaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Na pale unapoitikia, unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisema Allahu Akbar, yale mengine huwa ni madogo kwako au bado huwa nayo yana spesi kubwa sana katika fikra zako, katika mawazo yako, upo katika ibada kama ambaye hupo. Haya ndiyo masala ambayo yataka mtu ajiulize. Wajua uzito wa neno Allahu Akbar unapolisema? Na unapolisema neno hili kama umelisema kutoka moyoni mwako, kwa nini yaweko mambo mengine yatakuja kukushughulisha wewe katika taa ya Mwenyezi Mungu? Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sisi sote twajua kuna mambo hubatilisha thawabu za saumu. Mtume salawatullahi wasalamu anasema, man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharaba, yule ambaye haati maneno ya uzushi na urongo, Mungu hana haja aache kula kwake na kunywa kwake. Suala ni wangapi kati yetu sisi wanaofunga na ikawa biashara zao zote ni za urongo, miamala yao yote ni urongo, bali futari zao pia za majefle jefle. Sasa wewe utaka kunambia unataka Mwenyezi Mungu atupe ezi wakati wewe mwenyewe hufuati ule mstari wa sawa ambao wewe unamwambia Mwenyezi Mungu kwa siku, ihdina sirata almustaqim, niongoze ya Rab njia iliyonyoka, yani nipe thabati ya kubaki katika mstari ulionyoka. Sasa umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ihdina sirata almustaqim, lakini je, ukitoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu unabaki katika ile sirata almustaqim uliomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa haya ndiyo masala ambayo yataka sisi badala ya kuuliza mbona tuko hivi, tujiulize, je, vile tunavyotakikana tuwe tumekuwa? Tukiwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu tuwe, Mwenyezi Mungu ametupa ahadi kwamba ardhi yake yarithuha ibadi as-salihun, ardhi yake itarithiwa na waja wema, wale ambao watafanya mema atawapa maisha mazuri. Sasa sisi sote yataka tuwe ni watu wenye kuishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile amri zake na makatazo yake kwa kuzingatia, si mujarradi wa kufahamu, bali tunahitaji kuzingatia. Kisha tuwe tunajiuliza masuala kwamba sisi utekelezaji wetu wa zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri za mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi, Uko vipi? Sisi kupambana na nafsi zetu, kuzitahirisha nafsi zetu na machafu ya ndani ambayo hayaonekani na waja, lakini aliyewaumba waja anayaona. Tuko vipi? Haya ndiyo masala ambayo yataka tukisema sisi na Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani isiwe ni mujarradi tilawa, bal iwe ni tilawa na fahman na tadabbura, kufahamu na kuzingatia. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV na tuma hii message, hii clip mtumie mtu mwingine, na wewe ushiriki katika kueneza khairi, ili lile lengo letu kwamba mwezi huu sisi ni mwezi wa kuzidisha kufanya mazuri, uwe na wewe utapata thawabu ya kueneza fikra njema katika jamii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.